Leader, wamepata safari, wamepata magari. Okay, velocity maana yake ni speed ambayo umeitumia kuwapata hawa watu. Nikisema unaelewa eh? Okay, kwa mfano mtu ameanza biashara leo, ameambiwa andika orodha. Huyu mmoja akatumia miezi 6 kuandika orodha ya watu 100. Huyu mwingine akatumia dakika 30 kuandika watu 100. Alafu huyu mtu mwingine akatumia siku seme miezi 3, miezi 5 kuongea na watu 100. Huyu mwingine akatumia siku moja. Huyu mmoja momentum yake itakuwa kubwa kushinda huyu mwingine. Ndio maana moja ya vitu virahisi sana katika hii biashara ni kujitahidi kufuata kujoin watu. Na ili mjoin mtu inabidi umpate, si ndio hivyo? Kama wanapatikana watu baa, nenda baa tafute namba zao haraka. So unaanza kujiuliza maneno mengi, sasa nikifika niongeaje? Sasa uongee tu. Hivyo hivyo itakapokuwa, ongea. Fast, chukua namba zao haraka, piga simu haraka. Yaani tunaondoka kila kitu haraka haraka. Usiwe slow sana kwenye kufanya mambo. Ukiwa slow sana ndio hapo utatafuta inspiration ya nje kwamba fulani ameni-inspire, fulani ameni-inspire, kwa sababu hakuna kitu ambacho wewe ukifahamu. Kila kitu unakijua. Ila ukijifunza, kiapply haraka, kifanyie kazi. Acha kuwaza. Watu wengi wanawaza sana jamani. Jamani, tumeelewana? Hapo ndio ambapo utakamilisha ndoto zako haraka na utakuwa legend vile vile katika hii biashara. Ajipigie kofi moja, la pili, la tatu, mwambie najipenda. Haya, swali, leta swali fasta, tupige maswali tuondoke hapa. Mimi niko vizuri, naweza nikajibu maswali yote ya watu. Hamna swali la kijinga, eh? Kuna mambo alikuwa ananyosha mkono. Au nimeshajibu maswali yenu? Unaweza kuta nishajibu swali tayari kwenye kuongea hivyo tu. Eh. Leta mambo.
Kiongozi, mimi napenda kuuliza kwamba watu wa Ilala wanatumia TikTok, lakini pia hata sisi tunatumia TikTok. Kwako kwa nini wanauza sana halafu sisi hatupati matokeo? Yaani ile una boost, unaongea content kila siku, unatengeneza shule, unatengeneza wateja, unawapata wengi, wanaomba namba, unawapatia namba, hawakutafuti. Lakini kule kwako naona yuko tofauti na sisi kwetu huku. Inakuwaje kwako wanakuwa na spidi kubwa sana alafu sisi tunakuwa chini?
Hiyo rahisi sana hiyo mbona. Safi. Kwanza watu wa Ilala walianza kufanya social media mwaka 2021. Huu ni mwaka wa ngapi? 2021 mpaka leo 2025, ni miaka 4, si ndio hivyo? Kwa walianza muda mrefu. Lakini kuna level tatu za social media. Level ya kwanza ni kwamba unatoa content watu hawakutafuti. Hiyo ni level ya kwanza. Level ya pili, unatoa content watu wanakutafuta ila hawanunui. Alafu level ya tatu ambapo watu wananunua. Hizo ni level tatu ambazo unatakiwa uwe nazo. Okay? Kwa wewe binafsi uko level gani sasa hivi? Ya kuulizia bei. Maana hiyo ni level nzuri. Maana kwenye level ya hiyo level uliopo, sasa anza kuposti shuhuda, utauza bidhaa. Yani hivyo basi. Kwa hiyo level ya kwanza maana yake endelea kuposti, eh? Umenipata hapo? Perfect video unazozitoa hivyo, endelea yani. Unafika level ya pili, utaanza kutafuta uzi. Yani hivyo. Okay? Sasa hapo weka shuhuda sasa. Si wapo wanakuona ila hawakuamini, eh? Kwa sababu watu wanafanya biashara, people do business with people they know, like and trust. Sio hivyo? Know, like and trust. Sasa wameshakujua tayari, sio hivyo? Ehe, wamekupenda ndio maana wanakusikiliza, sio hivyo? Ila hawakuamini. Ili kukuamini weka shuhuda sasa. Ukiweka shuhuda unaanza kuuza bidhaa. Safi. Swali jingine?
Kiongozi, mimi swali langu ni tunaomba tusaidie kwenye kujenga timu, yaani ili uwe kiongozi bora ufanye vitu gani, usome vitu gani ili uweze kuongoza timu vizuri.
Sawa jamani, tumpigeni timu kofi moja, kofi la pili, kofi la tatu. Okay, safi. Sasa mara nyingi mtu akisema kuhusu kujenga timu anadhani tu siku moja timu inaibuka inatokea, sawa? Okay, sasa kitu cha kwanza ambacho natakiwa nikusaidie ni kwamba timu kwanza tuende kwenye makosa ambayo watu wanayafanya kwenye kufanya biashara. Sawa jamani? Tuko pamoja jamani? Kama unaelewa piga kofi la moja, la pili, la tatu. Okay, sawa, tunaanza. Sasa kwamba hivi, ukitaka kujenga timu kubwa kuna mambo matatu ambayo unatakiwa uyafahamu. Okay? Jambo la kwanza, okay, ni mtazamo. Umenipata? Okay. Timu yako inafuata mtazamo ulionao wewe. Na nikisema mtazamo inamaanisha mambo gani? Kama vile mwendelezo ulionao, umenipata? Namna ambavyo unatatua migogoro, namna ambavyo unadili na kipindi ambapo huna motivation au ukiwa low. Ukiwa low inamaanisha kwamba una bebi wako amekuzingua, jinsi ambavyo una react watu wanaona. So umenipata point yangu kwenye timu, eh? Kwa hiyo inaathiri. Ikiwa positive maana yake watu watakukubali, Unafanya mambo kwa mwendelezo, una face changamoto, hiyo inaonekana. Lakini kitu cha pili ni skills. Okay? Skills zako ulizonazo kwenye kupiga simu, kupresent, kuprospect watu, umenipata? Kwenye kufanya presentation, kwenye kufanya follow up, hizo zinakuja. Umenipata point yangu eh? Alafu nakuja kwenye nini? Kwenye productivity. Productivity maana yake routine yako ikoje wewe, ambayo kuanzia asubuhi hadi jioni unafanya nini? Okay? Mara nyingi watu wengi wanao struggle kujenga timu, unakuta kuanzia asubuhi hadi jioni anaposti bidhaa, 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 kuuza bidhaa, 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 hana muda wa kupiga simu za kuwaita watu, hana muda wa kuprospect watu. Sasa hivyo ni vitu vya muhimu unatakiwa vifahamu. Sasa haya mambo yote yakijumlikana ndio inakuwa team sasa. Kwa sababu kwenye team sasa, kwenye kuuza bidhaa ni rahisi kwa sababu mteja ajali yuko na wewe au hayupo na wewe, wewe unamuuzia anakula kona. Ila sasa kwenye team maana yake inabidi umlete mtu ukae naye, alafu inabidi umretain. Kwenye kumretain pale tunaangalia attitude, kuna mambo ya mindset, eh? Jinsi ulivyo, kuna unyama fulani leader unatakiwa uwe, kwa sababu huku watu wanakufuata kwa sababu wameamua kukufuata. Ehe, na tabia ulizonazo zile sasa zinafanya wabakie kwako au wakukimbie. Umenipata eh? Kwa sasa inabidi sasa sijui wewe sasa ndio Mungu akusaidie. Sasa hapo sasa ulipo kuna vitu ambavyo nataka na kurecommend. Umenipata? Kwenye mindset inabidi ufocus kwenye vitabu vya imani. Umenipata? Kama vile kama unajua Kiingereza? Kama unasoma kitabu kama vile The Power of Subconscious Mind, The Magic of Believing, umenipata? Think and Grow Rich, chapter 1, 2, 3 and 4, The Secret of a Millionaire Mind, hayo ni vitabu ya akili hayo. Umenipata eh? Ili uwe chanya. Alafu unajifunza kuwa na roho ngumu. Umenipata? Kama wewe ni mdada, kwa hiyo hakikisha unalinda vitu vya muhimu. Hisia zako, wadada wanakuwa na emotion eh? Na watu sasa huwezi kumfuata mtu ambaye leader yuko emotional unstable. Sasa tunakufollow leader, unakuwa unazingua. Either unanileta na kusikiliza na kuwa na leader anazingua na nakuwa sikuelewi yani. Yani kama vile sikuelewi. Okay, haya. Tukitoka hapo kwenye skills, nadhani skills yenyewe mna kitabu kale kadogo kale mnako, kama uko Bright Future kuna kitabu kile kidogo kile. Kile kitabu ndio skill kile. Lakini kama unataka kusoma kitabu cha Kiingereza, kitabu kinaitwa Go Pro. Umenipata? Ehe, alafu kitu gani kingine hapo nimegusia? Umenipata? Hicho kinakufundisha kuwa na nidhamu sasa. Okay? Yani hapo sasa kwa sababu kwenye kujenga timu watu wanaangalia hayo mambo kwenye timu yako. Ukiangalia pale, ukiangalia timu ya jamaa hapa, kiongozi wetu hapa, umenipata? Shukrani. Si unaona walivyo? Timu yangu si unaona walivyo? Timu ya imani. Si unaona walivyo au? Kwa timu ni reflection ya wewe kiongozi. Jinsi ulivyo. Kama wewe ni mpole, timu yako inakuwa pole. Nilikuwa namtania Shem, naona anacheza na yeye siku hizi, yani pale anacheza mbele. Alikuwa hawezi yule kucheza kwa sababu kiongozi mwenyewe mwehu huyu. Kwa hiyo sasa kama kiongozi ni mwehu, sasa inabidi tuwe wote tuwe wehu. Umenipata? Kwa hiyo umeelewa sasa hapo eh? Kwa hiyo sasa timu ni wewe jinsi ulivyo. Kwa hiyo unatakiwa kama unaona mood yako haieleweki, usiwepo mbele, watu usionekane. Sasa sio unaenda pale mchovu unalala. Leader gani sasa huyu? Hamna kitu hapo. Watu wana sense hayo mambo yanaonekana kwenye timu yako. Na inakuwa ndio brand ulionayo. Kwa hiyo unatakiwa utengeneze brand ya ushujaa. Ndio watu wanakusikiliza. Basi tumeelewana jamani hapo? Kama umeelewa piga kofi moja basi. La pili, la tatu. Safi. Swali lolote jingine? Unauliza tu.
Okay. Swali langu la kwanza, namna gani naweza kuwa na timu ambayo ina vision moja, yani kama ni kitu mkipanga kukifanya mnakifanya kwa pamoja na kwa ushirikiano, kama ni mauzo wote mnafanya mauzo, kusiwe na mtu wa nyuma, kama ni kufanya registration wote mnasajili, kusiwe na mtu ambaye anabakia nyuma. Sasa ni vitu gani ambavyo unaweza kuvizingatia? Lakini swali langu la pili ni namna gani unaweza kuwa na hamasa ya kufanya kazi kila muda, yani kila wakati, ukiachana na ndoto ulizonazo, kwa sababu kuwa na ndoto inapelekea pia kuwa na hamasa ya kufanya kazi. Sasa ukiachana na ndoto, ni vitu gani vingine ambavyo vinaweza kukusaidia kuwa na
Tuanze la kwanza, hilo mimi nitalisahau. La pili nalisahau.
sawa? Basi nianze na hilo la
Haya sawa. La kwanza swali lake anasema kuna timu, kwanza timu ya hivyo haipo ndugu yangu. Ya hiyo timu haipo, ni uongo. Yaani hamna timu kama hiyo. Wanasema hivi duplication kwenye timu yako ipo hivi, ukiwa na watu 100, watu 20 wanazalisha pointi 80. Na watu 80 wanazalisha pointi 20. Kwa hiyo kuna kitu inaitwa 80-20 rule, unatakiwa uijue hiyo. 80-20 rule ni kwamba hivi, 20% ya watu wako wataproduce 80%. Umenipata? Kwa mfano, si umeona kile chakula kile kilichotengenezwa pale? Si uliona kile chakula? 20% ya watu walikula 80% ya kile chakula. Umenipata eh? Sasa wewe unatakiwa ujue watu 20% wako ni wakina nani na 80% ni akina nani.
Umenipata point yangu eh? Kuna story nzuri naipenda ile story inaitwa story ya mpanzi eh. Mpanzi alipanda mbegu zikaanguka, sasa zikaanguka kwenye udongo mzuri. Ila nyingine zilizaa ngapi? 30, nyingine 60, nyingine 100. Kwa hiyo kumbe ingawa mbegu zilianguka kwenye udongo mzuri, kuna nyingine zilizaa bado 30. Sio umenipata? Sasa huwezi kulazimisha 30 zizae 100. Sasa hapo ndugu yangu unalostika hapo. Inabidi 30 uziache zizae ngapi? 30. 60 zizae 60, 100 zizae 100. Sasa swali ni hapa. Wewe si coach? Ni Asma eh? Wewe si ni coach? Esma eh? Wewe coach. Ukiwa coach una first 11 yako, first 12, sijui wewe first 12 yako hiyo kama coach wa mpira wa miguu. Kwa hiyo inabidi ujue 12 yako ni akina nani? Umenipata point yangu? Muhimu unatakiwa ujue kama kiongozi. Sasa wale ambao ni 20, ni 12 yako ile au ndio 20% au unatumia personal time ndio unapanga nao mambo. Umenipata eh? Na nikupe tu formula rahisi. Inasema hivi, watu wakikuonyesha jinsi walivyo, waamini. Umenipata? Mtu akikuonyesha jinsi alivyo, muamini. Sasa huyu mtu mmepanga naye kugawa vipeperushi na agawi. Sasa imekuonyesha kwamba huyu ni mbabaishaji. Sasa ndo Mungu akuonyesha, unataka uone nini zaidi? Sasa si basi umeona sasa, umejua. Umenipata? Sasa usitaki kumbadilisha huyu kwa sababu Mungu amekuonyesha kwamba huyu ni mbabaishaji. Okay, umenipata? Kwa hiyo wewe unatafuta mtu aliye sahihi ndio unakomaa naye. Na ukipanga naye mara ya kwanza, mara ya pili, una haja kumbadilisha. Inabidi umchukulie jinsi alivyo, alafu uende kwa anayezalisha zaidi. So, umeelewa eh? Kwa hiyo usicomplicate sana. Hiyo timu ya hivyo haipo. Mimi mwenyewe timu yangu kuna watu wangu mimi ni wababaishaji. Yaani mimi nawajua, umenipata? Nasema wewe ni mzushi mzushi mzushi. Umenipata hivyo? Nimekujibu fresh eh? Ila pili linasemaje sasa? Nishasahau.
Langu la pili nasema hivi, ni vitu gani ambavyo vinaweza kufanya kuwa na hamasa ya kufanya kazi kila siku, kila muda, usiwe mnyonge?
Sawa. Kwanza hicho kitu hakipo na chenyewe. Yaani haiwezekani. Umenipata? Ni muhimu. Unatakiwa ujue. Haipo hicho kitu. Kuna kipindi cha kuvuna na kipindi cha kupanda. Yaani tuko hivi hivi katika maisha. Yaani kuna muda una mood, kuna muda haipo mood. Umenipata point yangu? Kwa hiyo sasa mimi nataka tu nikusaidie ili uweze kujijua wewe jinsi ulivyo. Okay, inabidi Asma wewe ujijue jinsi ulivyo. Ujue kwamba hivi kipindi gani ambacho mimi nakuwa niko vizuri, kipindi gani ambacho vinakufanya uwe down na vitu gani vinakufanya uwe up. Umenipata? Kwa mfano mimi, okay? Nikianza kuperuzi tu social media na comment kila mahali, okay? Alafu ghafla nikawa naona makosa kwenye biashara. Umenipata? Hapo najiona naanza kulostika. Lakini nikaacha kufanya yale mambo ambayo yananisaidia kuingiza hela. Umenipata? Nikaacha kusponsor watu, kuuza bidhaa, umenipata? Nikaacha yale mambo. Nikiacha tu hiyo kuprospect, nikiacha tu. Nikijipa miezi mitatu minne mbele nakuwa down na lostika. Kwa sababu nakuwa si win. Furaha yangu naipata pale ambapo nakuwa na star 2 mpya nimemwanzisha, umenipata? Kwa mfano hapa mimi na star 2 wangu wawili nimewaanzisha, wapya kabisa, wana wiki. Hao hapo wamekaa pamoja eti. Hao pale simameni. Hao ni star 2 kabisa. Nimejisikia vizuri kabisa, yani nimewaleta hapa. Hao hata hawajui biashara, mimi nimewasponsor, hawa hapo fresh. Najisikia fresh kwa sababu hawa ndio wananisaidia mimi niweze kufanya nini? Kuwa na hope kwenye biashara. Ila nikianza kumanage watu, naanza kaeni jamani, naanza kumwangalia Aminata, ufanye hivi. Sijui ndo Bandola unakosea hapa. Hawa jamaa wanazingua. Hapo nimeshafeli, naanza kukata tamaa hapo. Umenipata? Kwa hiyo nimejizuia siku hizi. Yaani mimi sijui ndo Bandola anafanya nini, Aminata anafanya nini. Kiongozi wangu yoyote ambaye mimi nikiongea mara mbili mara tatu naachana naye. Nimejigundua hivyo nakuwa na motivational kubwa. Nilikuwa hivyo zamani hadi nikashuka na renki. Nikawa nikasema huyu kiongozi anazingua hichi, anazingua hichi. Bora angefanya hapa, huyu angehama hapa, Ilala ahamie huku. Sasa mimi nafanya mwenyewe sasa hivi. Kwa hiyo simsubiri mtu mimi sasa hivi kama zamani. Umenipata? Kwa hiyo wewe binafsi focus kwenye zile activity ambazo zinakupa wewe hela. Yaani focus on you. Alafu mreplace mtu yoyote ambaye unaona kupenda kufanyiwa massage, ukiingiza hela unaenda kufanyiwa massage. Umenipata? Ukirudi una mood. Ila fanya mambo yafuatayo. Sikiliza vitu chanya, kaa na watu chanya, sikiliza watu ambao wanawini, umenipata? Ukimwona mtu anaanza kufeli kwenye biashara, ukimwambia mara moja asikii, usiwe bize kumbadilisha, umenipata? Mkimbie, kwa sababu ukianza kufanya vizuri au ukamleta mtu mwingine mpya akaanza kufanya vizuri, wale ndio wanakuwa inspired na hayo mambo. Ila ukiwafuata kule, wale wanazama wale. Kwa hiyo kanae karibu anakushika na kuvuta yule, unajua. Ndio maana nasema ukimwona mtu ni teja, anajipiga madawa manini, usikae naye karibu, mkimbie, mtafutie watu wataalamu wanaweza kumsaidia. La sivyo unaweza ukadumkia na wewe ukawa teja kama yeye. Umenipata eh? Nimekusaidia eh? Maswali yako yote yale yalikuwa yale hayapo hivyo. Fresh kabisa. Najibu kwa morali kabisa jamani.
Yani najibu kwa morali vizuri. Kitu lolote niulize tu miswali. Mimi niko vizuri. Safi kabisa kiongozi wangu.
Mimi na swali kiongozi. Swali langu ni kwamba kuna kujenga timu na kulea timu.
Safi.
Changamoto yangu iko kwenye kulea timu.
Safi kabisa.
Naomba unisaidie hapo.
Haya. Personality yako inaonekana kabisa. Kulea nini? Kulea team. Sawa? Okay, safi. Jamani, kuna mambo matatu kwenye biashara yetu ambayo ni ya muhimu. Recruit maana yake ni kusajili, si ndio hivyo? Jambo la pili inaitwa ku retain. Umenipata? Alafu jambo la tatu ni ku recognize. Inaitwa 3R. Recruit, retain, recognize. Mambo matatu ni ya muhimu sana katika biashara. Na kila moja lina kazi yake. Okay? Recognize kazi yake ni moja.